Na mtazamaji, shirika la Transparency International Kenya (TI-Kenya) kwa sasa linatekeleza mradi uliopewa jina la TUNU Tupigane na Ufisadi kwa usaidizi wa Umoja wa Ulaya. Mojawapo ya malengo makuu ya miradi ya kusaidia shughuli za kisheria na usimamizi wa mabaraza ya kaunti kuelekeza kukuza utawala bora na kupambana na ufisadi. Wakizungumza na wanahabari baada ya mkutano uliowaleta pamoja wanachama wa KANAC, muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali na wawakilishi wa vyombo vya habari kukagua mpango wa KANAC, mwenyekiti wa mashirika hayo kaunti ya Kakamega Edward Wambani wanasema kwamba kaunti ya Kakamega haina uwazi ikija kwa mambo ya kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Wakizungumza na wanahabari baada ya mkutano ulioleta pamoja wanachama wa KANAC, muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali na wawakilishi wa vyombo vya habari kukagua mpango wa KANAC, mwenyekiti wa mashirika hayo kaunti ya Kakamega Edward Wambani amesema kuwa kaunti ya Kakamega haina uwazi ikija kwa mambo ya kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Na kwamba tunaweza kuja tushikane mikono ili tuone vile tunaweza boresha access to information, because wananchi wengi Kakamega hawapati information ambayo wanataka, na hii unajua ni vitu ambazo zinaweza leta watu kwanza mambo ya rumor mongering. Sasa huwezi jua ukweli na uongo itakuwa wapi. So sisi tungependa kuhimiza serikali ya Kakamega County iwe wazi, ipatiane information. Juzi kama watu wa CSOs tumetoa County Budget Transparency Survey Report ambayo imefanywa na International Budget Partnership Kenya, na imeonyesha ya kwamba kwa miaka ambazo zimepita karibu 5, Kakamega County haiweki kwa mtandao wao report ya quarterly implementation reports kwa mtandao. Ni kitu ambayo sijui ni kwa nini hawaweki.
Mashirika haya yameapa kuhakikisha pana uwazi katika utendakazi na wananchi wanapata habari kwa wakati.
My name is Thalma Marita from Kakamega CSOs Transparency and Accountability Network. It's based in Kakamega County. It seeks to find interventions and ways in which we can fight corruption. Today we had a roundtable discussion with members of County Assembly who are also part of KANAC, County Assembly Representative Network Against Corruption, alongside the media to just find ways of consonance in which we can work together to be able to fight corruption. It has been a very insightful engagement. We are very optimistic that with the help from the legislators and also the media, we'll be able to propel the message of anti-corruption and ultimately achieve a corrupt-free society.
Aidha, vuguvugu la KANAC ambalo linajivunia wabunge 12 kutoka kaunti ya Kakamega limetilia shaka miradi ya kaunti ya Kakamega ambayo haionyeshi dalili yoyote ya kukamilika kwa muda. Philip Maina ni mwenyekiti wa vuguvugu hili.
KANAC, sisi tunajaribu kuangalia mikakati ya kuweza kupigana ufisadi. Hatulengi mtu yoyote, kazi yetu tunafanya katika kaunti nzima ya Kakamega na sio tu mambo ya ufisadi katika kaunti ya Kakamega, pia tunaangalia ufisadi wowote kutoka kwa serikali, hata kama ni serikali ya kitaifa, hata kama ni mashirika ya jamii, hata kama ni makanisa, mambo yote ambayo inahusiana na mwananchi kwa ujumla, lakini hizo pesa ni za umma. Na kuna zile vitu mianya tunajua, kuna Auditor General Office ambayo inatoa reports, na ujue auditor kawaida ni sample. Kwa vitu 100, tuseme miradi 100, atakuja angalie miradi 5 ama 10, kwa sababu hana hiyo capacity ya kuangalia kila kitu. Yeye si investigation, anafanya audit sample. So kuna area zingine mingi zinabaki wanga zishughulikiwe. So sisi tunajaribu kuangalia hizi vitu, ni kitu gani inaweza fanyika tuzuie ufisadi, miradi ifikie wananchi, watu wa Kakamega waweze kupata ile faida kwa serikali vile wanafaa wapate.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.